Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa DOKTA NYUNGU, naitwa DOKTA NYUNGU kutoka DOKTA NYUNGU Products DNP. Naam, ndugu zangu, najua mtakuwa mmenimiss sana kuhusiana na habari zangu. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia basi uzima na leo kusikilizana tena katika hii DOKTA NYUNGU Product DNP. Ni sehemu ambapo unapopata mafunzo, unajifunza hichi, unajifunza hichi, unajifunza hichi. Kuna vitu wengi sana hawavijui, wanaambiwa tu kwamba kitu kipo hivi, kipo hivi, kipo hivi, lakini hawana ushuhuda navyo. Leo ndugu zangu, nitawaleteni kitu kimoja. Nitawaleteeni kitu kimoja ambacho kitakachohusiana na habari za kuwafunga wachawi ama kuwaweka wachawi katika gereza. Kuweka wachawi katika gereza. Endapo mchawi anakutambia, anakwambia bana, mimi nakuweza wewe. Uniambii kitu usiku, anakuletea vurugu, mara anakuelekea misukule, mara anakufanyaje, anakufanya, anakufanya. Najua wengi mnakutana na hizo changamoto katika nyumba zenu, hususan wale ambao wanatambua kwamba labda mama ni mchawi au baba ni mchawi, lakini uwezo wa kusema kwamba ulitoe jambo nje na yule mtu aweze kuadhibiwa na watu, kwa sababu watu wanapomfuma mtu mchawi, huwa mara nyingi hawampeleki polisi, wanamuua. Sasa wewe uliyethibitisha kwamba babako ni mchawi, mamako mchawi, mke wako mchawi, mume wako mchawi, dada yako au babako, dada yako au kaka yako mchawi, au ndugu yako au jirani yako ni mchawi. Kuna zipo njia ambazo DOKTA NYUNGU huwa anazitumia. Mchawi huwa anatumia nguvu, dark spirit, huwa anatumia dark spirit, anatumia ile roho nyeusi kuweza kufanya masuala yake, na masuala hayo anayatumia kwa kutumia kivuli. Kivuli chake kile, basi anapotaka kufanya jambo huwa anaingia kulala, anajilaza, basi ananyanyuka kile kivuli, kile kivuli ndo kinakuja kufanya hayo mambo ambayo anaweza akafanya. Kuna wale makonkodi pia wanakuwa na nguvu zao hata kama ikiwa mchana, hata kama ikiwa usiku, basi wana nguvu zao. Na pia au uchawi umetofautiana category, yani kuna wale ambao wana uwezo wa kutumia uchawi panapo jua, na kuna wengine hawana uwezo wa kutumia uchawi wao likiwa jua kali. Hivyo ni vipengele tutakuja kuvijadili, lakini leo nimewaletea hizi habari za gereza la wachawi, na gereza la kufunga nguvu za uchawi, na gereza za kufunga nguvu za uchawi. Mfano, mimi leo ninaishi na mchawi ama mapaka wanazunguka zunguka katika eneo langu. Mapaka wale wanakuwa sio wa kawaida. Unajua paka ambaye sio wa kawaida anajulikana na paka wa kawaida ambaye anajulikana. Labda wanakuja kupiga kelele kwa dirisha langu, paka aache kupiga kelele kwa dirisha la fulani aje kupiga kelele kwa dirisha langu. Mambo hayo. Sasa na wale ambao kila siku hawakawii kusikia ti juu ya bati, ti mara mchanga umerushwa juu ya bati usiku, mchana harushi anakuja kurusha usiku. Huo mchanga kauchukua saa ngapi? Kwa hiyo sasa DOKTA NYUNGU kwa uwezo Mwenyezi Mungu alonijalia, basi wa kuweza kuwanasa watu hawa, wa kuwanasa zile roho zao. Napenda kukwambia wewe leo ambaye unasumbuliwa na wachawi usiku, wanakuja wanalia, au unatambua sehemu fulani kuna kilinge cha uchawi, pale ndo kilinge cha, hususani wale wenye majini wanafahamu sehemu pale kunakuwa kuna kilinge cha uchawi. Ripoti. Ukishatoa ripoti, alafu mimi nitakwambia nini cha kufanya. Lakini kwenye issue kama hiyo utakaponitafuta, namba zangu mimi ni 0782660286. Ama unaweza kunitafuta kwa namba ya 0675 20 88 alafu 54. Nitafute sasa bwana dokta, tunafanyaje hapa bwana, mimi mapaka wanazunguka sana usiku. Basi mimi tukishafanya maelewano, Basi naweza nikakusafishia huo mji. Na kusafishia huo mji. Wengi sana wamezoea kwa dawa za kumwaga mwaga, za kufanyaje, za kufanya, lakini kuna njia ya kuweza kusafisha mtaa, yani ukawaokota kila mtu ambaye unajua yule ni mchawi anazunguka zunguka katika nyumba za watu. Ni uwezo wako wewe, wana maelewano wako wewe na DOKTA NYUNGU. Karibu kwenye DOKTA NYUNGU katika hii sehemu ya gereza la wachawi, sehemu ya kwanza. Nitarudi katika sehemu ya pili basi kuja kuelekezana namna 1 2 3 4 5 6. Nitafute kwa changamoto yoyote ya nyota, changamoto yoyote ambayo inaweza kukabili zaidi ya hiyo changamoto ya wachawi kurandaranda usiku, basi nitafute. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa DOKTA NYUNGU kutoka DOKTA NYUNGU Product DNP. Asalamu alaikum.